Na mtazamaji wa NYTV, nikushukuru sana sana kwa kuendelea kuwa nasi. Mimi ni Neema Mushi. NYTV leo tuko hapa Mwenge katika kanisa la TAG. Kama tulivyo ahidi kwako NYTV kukuletea vitu vingi sana, na lengo letu ni kukujenga na kukuimarisha na kukuambia vile vitu ambavyo ni vingi vinaonekana kwamba vinaweza vikakujenga katika maisha yako, kukupa elimu kwa namna moja ama nyingine. Leo tuko hapa Mwenge na tuko na tukio kubwa kabisa la uzinduzi wa kitabu, na kitabu hichi kina mafundisho ya ndoa. Wanandoa kama tunavyojua ni muhimu kujifunza sisi kama wajenzi, especially wanawake. Tuko hapa kwa ajili ya uzinduzi wa kitabu na mwandaji wa kitabu hichi yupo hapa na atatueleza kwa undani zaidi kwa habari ya kitabu hiki. Ni Mama Mchungaji Challo. Basi nikupeleke ndani kwake Mama Mchungaji Challo ili tupate kumsikia. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana asifiwe sana.
Amina, hongera sana kwa kazi kubwa.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema ambayo ametupa, neema ya kuweza kufanikisha hiki ambacho tumeweza kutokea siku ya leo.
Mchungaji, uandishi wa kitabu ni wewe au ni mama?
Mwandishi wa kitabu ni mama. Niseme ni mama. Hiyo ameifanya kazi mwenyewe, ila ni huduma ambayo niseme kwa sehemu kubwa sana nimemwezesha sana naye kuwa mwandishi wa vitabu, kwa sababu mimi ni mwandishi wa vitabu. Kwa hiyo kwa kule kuishi na yeye pamoja, kuna kitu nimefanya na imekuwa ni rahisi sana yeye kuweza kuendeleza ile huduma na kipawa ambacho kimo ndani yake. Kwa hiyo mama ameandika, kuna vitabu ambavyo tumeandika naye pamoja. Sasa yeye hiki ni kitabu chake cha pili, lakini kuna vitabu viwili tumeandika kwa pamoja. Kwa hiyo kutokea hapo ameendeleza na yeye na hiyo huduma pia.
Kwa hiyo ni kitu ambacho ulimkuta nacho au amejifunza kutoka kwako au umemuoa ukamkuta na kitu ndani cha kufanya hivyo?
Niseme kwamba kila mwanadamu ana kitu ambacho Mungu amewekeza ndani yake. Kwa hiyo kazi yetu sisi kama waume au wake huwa ni kugundua kile kitu ambacho Mungu ameweka na kukitengenezea mazingira. Kwa hiyo huduma na vipawa ni vitu ambavyo Mungu ameweka. Kwa hiyo niseme hiki kitu alikuwa nacho, ila sasa na mimi nimekigundua, na kwa kukaa na mimi ambaye ni mwandishi, basi imekuwa ni rahisi sana yeye pia kuweza kuendeleza kile ambacho Mungu ameweka ndani yake.
Mmejikita katika maeneo gani hasa zaidi kwa uandishi wenu na mafundisho yenu kupitia vitabu? Ni mnalenga masuala ya ndoa tu au kuna vitabu vingine au mafundisho mengine pia kupitia vitabu?
Labda mimi niseme, mimi naitwa Mchungaji Isaac Challo, ni mkufunzi wa vyuo vya Biblia vya Tanzania Assemblies of God kwa takriban miaka 18. Kwa hiyo kama mwalimu wa vyuo vya Biblia, kwanza ninaandika vitabu vya aina mbalimbali. Na moja ya vitabu ambavyo mimi nimeandika kama mimi, kuna kitabu kinaitwa Tafsiri za Kauli Tata za Yesu. Ni kitabu ambacho kipo kinapatikana. Nimeandika kitabu kinachoitwa Fahamu Kuhusu Kurudi kwa Yesu Mara ya Pili. Kuna kitabu nimeandika Shetani Alitoka Wapi. Kuna kitabu nimeandika kinasema Kushindana Kwetu Si Juu ya Damu na Nyama. Kuna kitabu kingine ambacho nimeandika Kanuni za Kutafsiri Maandiko. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo ninavifanya. Lakini sisi ni wachungaji, tunachunga kanisa katika eneo la Mbweni, Dar es Salaam. Kwa hiyo nikiwa mkufunzi wa vyuo vya Biblia, ni mchungaji lakini ni mwandishi wa vitabu. Kwa hiyo huduma yetu nyingine sisi tunajihusisha sana na mahusiano. Tunaongea na mahusiano ya ndoa. Kwanza kwa vijana, tuna huduma inaitwa Pre-Marriage Talk Tanzania, ambayo tunawaandaa vijana waweze kujua ndoa ni nini na nini wanachotakiwa kukifanya kabla hawajaingia kwenye ndoa, ili pia kuweza kuepusha changamoto zile za talaka ambazo sio za lazima. Kuna vitu ambavyo ukishavifahamu kabla inakusaidia sana kuweza kupambana na talaka kabla hujaingia kwenye ndoa. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa sana mimi ni mwalimu, tunachunga kanisa pamoja, lakini tunaandika vitabu vya aina mbalimbali, lakini vitabu vya mahusiano ni moja kati ya eneo ambalo Bwana ametuita na tunaandika. Na ndio maana mke wangu yeye ameandika kitabu cha Mwanamke Ndoa ni Ufundi. Kwa hiyo unakuta tu katika eneo la ndoa, yeye anaongea sana sana nafasi ya mwanamke katika ndoa na nafasi gani. Kwenye kitabu kingine tumeandika kinaitwa Ndoa ni Zawadi. Kile sasa tunaangalia mchango wa wote wawili katika kudumisha na kuboresha ndoa.
Labda unajua kusoma vitabu ni changamoto kwa watu wengi na hili linazungumzwa mahali pengi.
Ndio.
Na kwa sababu hiyo, na kama ni yenu ni kuwafikia watu wengi wasome vitabu, unafikiri labda mbinu gani nyingine ambayo mmejiandaa nayo, kwa sababu mna ujumbe mzuri wenye nia ya kusaidia wasomaji, si wote.
Ndio. Sawa.
Sasa ili kuwapata wote, labda mna mbinu gani nyingine tofauti na vitabu kupeleka ujumbe
Mbinu ya kwanza ni kama hiyo ya kutumia TV, NYTV, ambayo tunahitaji kuwa tunarusha vipindi vyetu kupitia NYTV, lakini kupitia YouTube account zetu, Instagram. Kwa hiyo ni moja kati ya njia ambazo tunaweza tutazitumia na tumeshaanza kuzitumia ili kuwafikia watu wengi, kwa sababu sio watu wote wanaosoma, lakini wapo watu wote wanaosikiliza radio, wanaosikiliza, wanaotazama kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo tuna mpango wa kutumia hizo zana au network hizo ili kuweza kuwafikia watu. Na pia tuna mpango wa kuyaweka haya mafundisho katika flash ili watu wao wanaweza kusikiliza. Anaweza kuwa anaendesha gari au yuko mahali fulani, basi akawa anasikiliza. Kwa hiyo tuna mpango wa kuweka hivyo vitabu katika sauti.
ili mpate kuwafikia wengi?
Ya.
Mchungaji, si wa baba wote wao wana sapoti huduma za wake zao kwa maeneo mbalimbali, si huduma tu, yani vile vitu ambavyo viko ndani, ule uwezo wao. Wengine wameolewa lakini vipawa vikadidimia kabisa.
Ndio.
Inatia moyo wewe kuonyesha kwamba uko na mama hivi mpaka hatua hii, hivi mpaka mwisho. Unamwambia nini baba ambaye tena yawezekana yuko ndani ya kanisa lakini asapoti kitu cha mke wake na kinaonekana kufa kabisa? Neno lako wewe kama mtendaji ambaye yani umeweza kufanya hivi na likaleta matokeo, unazungumza nini na baba anayekusikiliza saa hii?
Kwanza niwaambie wanaume wote kwamba Mungu alivyotuumba sisi wanadamu, amemuumba kila mwanadamu na kitu ambacho amewekeza ndani yake. Kwa kila mtu ana kipawa, ana kitu ambacho Mungu alipomleta hapa duniani anatamani kuona kila alichowekeza kinatumika na kinakuwa na manufaa kwa wanadamu wengine au kwa dunia. Kwa hiyo sasa kama Mungu amefanya hivyo, inatupasa kwanza kukigundua kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani ya mwanamke, kwa sababu mwanaume ni kiongozi, na kama kiongozi inabidi pia uongozi huo uonekane kwanza katika familia, kwa sababu tunapoanza familia huwa inaanza na watu wawili, mume na mke. Kwa hiyo mimi kama mwanaume ninatakiwa kuwa kiongozi wa mke wangu, na moja kati ya kazi za kiongozi ni kuonyesha njia, ni kutambua vipawa na karama na skills ambazo tunasema kwamba mtu anakuwa nazo. Kwa hiyo ni kazi ya mwanaume. Kwa hiyo niwaombe wanaume kwamba mwanamke sio wa kumbana na kumminya kama ana kitu ambacho kinaweza kikatumika, ana kipawa. Kuna namna tu ya kuweza kumsaidia akaweza kafanya vizuri. Ni vitu ambavyo vinawezekana kabisa. Wengi huwa wanaogopa kwamba nikimpa uhuru akaweza kukitendea kazi kipawa, huduma au ujuzi alionao, pengine anaweza akawa juu ya mwanaume, akawa ni tishio. Mimi ninasema ukiwa kiongozi mzuri na unatembea katika kanuni za mafundisho ambazo sisi tunazifundisha na tunaziishi, hicho kitu hakiwezi kutokea. Kwa hiyo wapo watu wengi ambao wameminya huduma na vipawa na ujuzi wa wake zao kwa sababu ambazo sio za msingi. Mimi niseme kwamba kila mtu, kila mwanadamu wa jinsia zote, Mungu ndani yetu amewekeza vipawa, huduma, karama, ujuzi ambao hatutakiwi kufa hatujaufanyia kazi. Tunatakiwa uonekane na utende kazi. Na wanaume, hebu tuwasapoti wanawake kwa ajili ya kile ambacho ni cha kwake, ili waweze kuwa na manufaa kwa dunia ya sasa na vizazi vijavyo.
Amina Pastor, nashukuru sana, Mungu akubariki.
Asante sana, Mungu akubariki. Asante sana.
Amina. Amina. Na mtazamaji wa NYTV, natumaini umesikia wewe kama baba, pale ambapo ulikuwa kidogo unamgandamiza mama labda asifanye anachokifanya au hukusapoti huduma yake, umesikia moja kwa moja kutoka kwa mchungaji na umeona matokeo ya sapota ya mume kwa mke wake, jinsi ambavyo inaweza ikasaidia kitu kilicho ndani kikatoka nje, na yale makusudi ya Mungu moja kwa moja unakuwa umeshiriki katika kuyatimiza. Nimlete kwako mama mchungaji Challo, mwandishi wa kitabu kilichozinduliwa leo. Mama mchungaji, karibu sana.
Asante sana.
Mtazamaji anatamani kusikia kutoka kwako.
Okay. Asante. Kama ulivyosema, ninaitwa Betty Challo na mimi ni mwalimu wa mahusiano na nimekuwa nikihusika sana na wanawake Nikiwa namaanisha wasichana pamoja na wanawake walio katika ndoa. Na nilipokuwa nikiendelea kwa miaka 10 sasa nimekuwa nikifundisha. Lakini katika kuendelea kufundisha nikaja kukutana na kisa ambacho kilinifanya mimi kuandika hiki kitabu ambacho leo tumekizindua kinaitwa Ndoa ni Ufundi. Nikagundua kwamba japo sio mara zote wanawake wengi wako kwenye ndoa lakini hawawajui waume zao. Yaani mtu anaishi na mume wake, hamjui mume wake, hajui mume wake nini anapenda, hajui mume wake nini hapendi, hajui nguvu za mume wake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio tu hivyo, yani hajui ule ufundi wa kumfanya akae kwenye ndoa yake. Sasa mimi nikamwomba Mungu, nikatoka na hii idea ya kwamba niandike kitabu kinachosema ndoa ni ufundi. Ule ufundi wa kutumia kinywa chako vizuri. Kuna wanawake wengine si wanapiga wanakuwa majeuri kwa waume zao. Kwa mimi nikasema aha, kumbe hata kuongea kwa utaratibu na kwa adabu kwenye ndoa ni ufundi. Kwa hiyo nikasema nitaandika. Lakini kwenye hichi kitabu nimeandika ufundi wa kumtii mume. Wakati wanawake wengine wamesimama kuwa wanaharakati, wanasema kwa nini nimtii? Mimi nawaambia tunatakiwa tuwatii waume zetu kwa sababu ni agizo kutoka kwa Mungu, lakini sio tu kwamba ni agizo kutoka kwa Mungu. Ukitaka mume akupende ni lazima ujifunze kumtii. Kwa hiyo nikaandika ufundi wa mwanamke kumtii mume wake. Humo nimeandika vitu vingi sana na natamani wanawake wengi wakisome kitabu hiki. Lakini pia nikaandika habari za ufundi wa mwanamke kuiombea ndoa yake, kwamba mwanamke ana wajibu wa kuombea ndoa yake. Ukiona ndoa yoyote imesimama na inafanya vizuri, nyuma yake yuko mwanamke. Na kama sisi tuliookoka, yuko mwanamke muombaji. Kwa hiyo nikasema mwanamke anatakiwa kuwa na ufundi wa kuiombea ndoa yake. Lakini nikaandika pia ufundi wa kumhudumia mume vizuri katika tendo la ndoa, kwa sababu sisi ni roho ni mwili pia. Ehe, na kwa hiyo mwanamke ana wajibu wa kumhudumia mume wake vizuri katika tendo la ndoa. Nimelieleza katika namna ya kimungu na ya Kikristo ambayo mwanamke yeyote atakayesoma anakwenda kubadilika. Kwa hiyo kuna aina 10 za ufundi nimeziandika humo, nilizozitaja ni chache, lakini aina 10 nimeziandika ambazo mwanamke yeyote akisoma hichi kitabu kwa kweli kuna namna anakwenda kuvuka. Atavuka hatua moja kuingia hatua nyingine na kufanya vizuri. Alafu ninashawishika na ninaguswa kuambia wanawake kwamba Mungu anataka kututumia sisi wanawake kurejesha mustakabali wa ndoa zetu. Sasa hivi watu wamekuwa na ndoa za kimwendo kasi, na hasa sana wale vijana ambao unakuta wako chini ya miaka 10 wana ndoa za kimwendo kasi. Yaani mtu anaona kama kuachana ni jambo la kawaida, lakini Mungu anasema anachukia kuachana. Kwa hiyo mwanamke ana wajibu wa kuhakikisha ya kwamba ndoa yake imesimama, ikiwa ni kwa maombi, ikiwa ni yeye kuwajibika vizuri. Nimeandika mfano ufundi wa kuishi na ndugu wa mume, vyote hivyo nimeviandika. Ufundi wa kuyamudu majukumu yake, vyote nimeviandika. Kwa hiyo kwa namna ambavyo yule mwanamke ataishi kwenye ndoa yake, ataifanya ndoa yake iwe salama.
Amina. Mama mchungaji, wewe ni mkufunzi wa ndoa kwa upana. Kuna swala la haki sawa kwa wote. Hili swala ni pana, ni kama taasisi sasa tuseme. Hili swala lina athari gani katika ndoa au kwa mwanamke ambaye anataka kuijenga ndoa yake? Swala la haki sawa kwa wote ni sawa au ni jambo linaloleta shida?
Tena hili swali limekaa vizuri, sababu mimi ni afisa maendeleo ya jamii by profession. Na sisi ndio tunaosema haki sawa, haki sawa. Lakini ninasikitika kusema watu wengi wanaoongea habari za haki sawa hawaelewi chimbuko la hili swala la haki sawa lilianzia wapi. Mwanzoni kwa nini walifika mahali wakasema tuwe na haki sawa? Ilikuwa kwamba kipindi kile cha nyuma, zamani, miaka ya zamani, mwanamke alikuwa akifiwa na mme wake, alikuwa hana haki ya kumiliki zile mali za mme wake. Ndio maana mwanamke alikuwa anarithiwa. Kama utafuatilia, unaweza kawa ni mdogo, lakini wale watu wazima wanafahamu hicho kitu ya kwamba mwanamke alikuwa akifiwa na mme anarithiwa. Sasa wakasema hapana, sio vizuri, kwa sababu labda amefiwa na huyu akarithiwa, na yule mwingine naye akafa akarithiwa. Huyu mwanamke kwa nini anarithiwa? Wanasema hana haki ya kuwa ndio head of the family, yani kuwa ndio kiongozi wa familia. Hawezi kuzitetea zile mali, hawezi kulinda sijui yale mashamba na nini, kwamba huyu mwanamke sijui naye akiolewa huko kwingine itakuwaje. Ndio hapo ajenda ya kusema haki sawa, kwamba hata mwanamke ana haki ya kumiliki mali za mme wake hata kama mme wake amekufa, au ana haki ya kuwa msemaji wa mali za familia. Sio haki sawa za kukataa kumtii mme wako. Kwa hiyo issue ya haki sawa ni kwenye swala la umiliki, kwamba mwanamke ana haki sawa ya kumiliki. Walikuwa zamani wanasema watoto wa kike hawawezi kusoma masomo, hawezi mwanamke kuwa injinia, mwanamke hawezi kuwa sijui rubani wa ndege. Ndio wakasema kama watoto wa kiume wanaweza kuwa marubani, wanaweza kuwa mainjinia, na mtoto wa kike pia anaweza. Lakini tunaporudi kwenye swala la mwanamke kumtii mume wake, Biblia haipinduki, inabaki pale pale, enyi wake watiini waume zenu.
Amina. Labda katika eneo la utii kuna mambo mengine, kuna mambo ya kutii na mambo si ya kutii.
Ndio. Yes.
Kama mwanandoa unaweza kutueleza labda ni ya kwa mfano kidogo tu kwa uchache, yapi ya kutii na yapi sio ya kutii?
Yes. Asante. Alafu ninapenda Biblia inapoongea habari za utii ni katika mambo yote yaliyo mema ambayo hayatufanyi tumkosee Mungu. Kwenye Biblia kuna mwanamke sijui anaweza akawa alikuwa sio mtii, alikuwa mtii wa kijinga. Ninasema alikuwa mtii wa kijinga kwa sababu walikubaliana na mme wake. Ukisoma katika Matendo ya Mitume ile sura ya 5, Anania na Safira wamekubaliana kwamba waibe kiasi, wenyewe wameuza shamba. Baada ya kuliuza wakakubaliana kwamba tufiche. Alafu wanaulizwa, nyinyi mlificha? Mwanamke anaulizwa, na wewe anauliza nani, hii ndio pesa mliouza? Ndio. Mwanamke naye anaendelea kusema ndio. Hapo ni huo sio utii, huo ni uharibifu. Lakini mwanamke anatakiwa kumtii mume wake katika mambo yaliyo mema ambayo sio kinyume na mapenzi ya Mungu. Lakini sasa hivi pia kuna jambo gumu ambalo linaendelea katika jamii. Tunapata kesi nyingi, wanaume wengi wamekuwa wakiwataka wake zao kinyume cha maumbile, kitu ambacho ni dhambi, lakini ni kinyume cha utu wa mwanadamu. Unapomtaka mwanamke kinyume cha maumbile, ina maana kwamba unakwenda kinyume cha haki za mwanadamu kwanza. Na Biblia inasema watu hawa nafikiri wana adhabu kubwa kwa sababu wameyageuza yale matumizi yaliyokuwa ya asili alafu wakayatengenezea matumizi yasiyo na asili. Kwa hiyo mwanamke hawezi kusema eti namtii mume wangu, ananiambia nifanye kinyume cha maumbile namtii. Huko sio kutii, unaingia katika dhambi na kuleta laana katika familia. Kwa hiyo hilo jambo lishughulikiwe, na kwenye kitabu nimeliandika kwamba hilo jambo ukiona linaendelea kwenye ndoa yako, tafuta ufumbuzi wa kiroho wa watu wazima wa kumsaidia yule mwanaume kwamba mke wako hawajibiki kutii katika hili eneo. Kwa hiyo kuna mambo mazuri ambayo hatumkosei Mungu, lakini ukigundua hili jambo linakwenda kumkosea Mungu, mume wako anakuambia tusitoe fungu la 10, huwezi ukasema unamtii, ni dhambi. Mwambie baba, hapa tunaita laana kwa familia.
Na labda kwa uzoefu wako ambao umekuwa nao, yako mambo ambayo yani ni lazima, haiwezekani, ni kweli sio sawa kutengana, Biblia inasema, lakini yako mambo ambayo yani ni ili limeshindikana. Kwa mfano unavyosema kwamba labda mwanamume akamtaka mke wake kinyume cha maumbile na ikaonekana amekataa kabisa kwamba hayuko tayari kubadilika, tutabaki na lile andiko linalosema kwamba ndoa isivunjike, kwa sababu Biblia imesema ni vibaya, ni ngumu kutengana, kwa sababu ya lile andiko, na wale watu waishi hivyo, na kweli labda kile kitu kiendelee, au ziko sababu kama hizo ambazo zinaweza zikafanya tu basi ndoa ivunjike.
Okay. Ziko sababu, lakini chini ya maongozi ya wachungaji. Na mimi huwa ninaona mahali salama ni watu kukimbilia kwa wachungaji, baba zao wa kiroho, kwa sababu wale wazazi wa kiroho wanaweza, wanawajua, wanamjua mwanaume, wanakujua na wewe, na wanajua hata wataweza kulitafuta lile tatizo mpaka wakajua kiini chake. Kama huyu mwanaume labda ameanza kutaka kinyume cha maumbile, tatizo lilianza wapi? Watajua wamsaidieje. Lakini kama huyu mwanaume atang'ang'ana, kuna hekima ya kichungaji. Kwa hiyo siwezi kusema haraka moja kwa moja kwamba waachane, lakini nasema hekima ya kichungaji. Na mimi ni mama mchungaji na mchungaji pia. Nasema hekima ya kichungaji ichukue nafasi.
Amina. Mama mchungaji, hichi ni kitabu chako cha ngapi? Ni nakala ya ngapi?
Kwa kuandika peke yangu ni nakala ya pili, lakini nina vitabu ambavyo nimeshare na mume wangu. Kitabu cha mazungumzo kabla ya ndoa nimeshare pamoja na yeye, lakini kitabu kingine kinachoitwa Ndoa ni Zawadi nimeshare. Kwa hiyo ni kama kitabu cha 4 sasa.
Na katika nakala zako binafsi ya kwanza inasemaje?
Ya kwanza inasema usichana ni hazina. Yeah, mimi ni mdau wa wasichana na nataka wasichana wajitunze, watunze hazina za usichana wao.
Amina.
Yeah.
Labda unamwambia nini mtazamaji anayekutazama sasa hivi hapa? Neno kidogo tu unamwacha nalo.
Ninataka niseme kwamba kwa sababu mimi ni mdau wa mahusiano, ndoa ni ajenda ya Mungu. Na kama ni ajenda ya Mungu, sisi wote tunawajibika kuitunza. Mwanaume aitunze na mwanamke aitunze. Yeah. Nafikiri nitakuwa nimemaliza nikisema hivyo.
Amina. Nashukuru sana mama mchungaji. Amina, ubarikiwe nawe. Mtazamaji wa NYTV, natumaini umesikia mengi. Ndoa ni hazina. Ni msaada kwa mwanamme na kwa mwanamke yoyote unayesikiliza kupitia NYTV ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kama tulivyoahidi kwamba sisi nia yetu ni kukuletea zile shuhuda nzuri na za maana za kukujenga, na imani wewe kama mwanandoa utakuwa umejengwa na umepata kitu cha kukusaidia kurekebisha mahali ambapo ulikuwa umeharibu au kufanya kitu ambacho hukuwa umewahi kufanya, lakini kwa nia ya kukusaidia kutengeneza na ukavuka kutoka mahali pamoja kwenda mahali pengine. Mimi ni Neema Mushi, tafadhali endelea kuwa nasi.